Kwa sasa rekodi ya video iliyofanywa na mwanamuziki wa Tanzania yenye views nyingi zaidi katika mtandao wa YouTube ni Yope, ambayo hii tunafahamu ni kwamba ni wimbo wa Innoss'B ambao amemshirikisha Diamond Platnumz, Yope Remix, lakini imewekwa katika channel ya YouTube ya Diamond Platnumz. Kuanzia Septemba 7 mwaka 2019 hadi sasa, video hii imeweza kutazamwa mara milioni 86.8. Zinaendelea sasa hivi itafika milioni 87. Kwa hiyo ni video inayotazamwa kwa kasi kubwa mno, kwamba haijafikisha hata mwaka, lakini waona jinsi ambavyo views zinakimbia. Kwa hiyo hii kufikisha milioni 100 na kuendelea ni kitu rahisi kabisa. Lakini sasa kabla ya hapo, video ambayo ilikuwa inashikilia rekodi hii ambayo imechukuliwa na Yope Remix ilikuwa ni Nana, video ya Diamond Platnumz aliyomshirikisha mwimbaji wa nchini Nigeria Mr Flavour. Na hivyo Nana ikawa imeshika nafasi ya pili katika video ambazo zimetazamwa zaidi za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Lakini rekodi hiyo kwa sasa imechukuliwa na video nyingine, na hii ni Kwangwaru, ngoma ya Harmonize ambayo kwa sasa imeipiku Nana na kushika nafasi hiyo ya pili. Nana iliwekwa Mei 29 mwaka 2015. Hadi sasa ina views milioni 62.2. Wakati huo Kwangwaru imeweza kuipita Nana kwa sasa, ambayo imewekwa April 14 mwaka 2018 ikiwa na views milioni 62.7. Kwa hiyo Kwangwaru kwa sasa inaizidi Nana kwa views takriban 500,000. Kwa hiyo ndo hivyo, kwa sasa video tatu ambazo zimetazamwa zaidi za wasanii wa hapa nyumbani Tanzania. Namba 1 ni Yope Remix, wimbo wa Innoss'B amemshirikisha Diamond Platnumz, ambao ndio unakamata nafasi ya kwanza. Nafasi ya pili ni Kwangwaru ya Harmonize ambayo amemshirikisha Diamond Platnumz ikiwa na views milioni 62.7, alafu inafuatia Nana yenye views milioni 62.2. Una mtazamo gani? Tupia comment yako na subscribe ili kupata taarifa nyingi zaidi.